Moja ya story ambayo nimeambiwa na mdau wangu kutokea kwenye mtandao wa Instagram ni hii story ya Hamisa Mobetto kuto kumfollow mama yake mkwe. Yaani ukiingia kwenye page ya Hamisa Mobetto hapa, ukienda kwenye following, ukisearch Sanata Key, basi Sanata Key hayupo. Sasa moja ya mdau wangu mmoja aliniambia kwa nini Hamisa Mobetto hajamfollow mama yake Aziz Ki ambaye ni mkwe wake. Nikasema hii story nije kushare na nyinyi wadau wa entertainment Tanzania. Sasa hiyo haitoshi tu, nikaingia kwenye page ya mama wa Aziz Ki, Sanata Ki. Kuingia katika hii page ya mamake Aziz Ki, nikaingia pia kwenye following, nikajaribu kusearch Hamisa Mobetto, pengine Hamisa Mobetto yupo katika watu ambao mamake Aziz Ki amewafollow. Nikajaribu kusearch hapa Hamisa Mobetto, hayupo kabisa, hayupo. So hii inaonekana dhahiri kwamba pengine hawajaamua maybe kuweka mambo yao, lakini Hamisa Mobetto hayupo kabisa, ila tu ipo Mobetto House of Style. Yaani account rasmi Hamisa Mobetto haipo, ila Mobetto Styling ipo. So nikawa najiuliza pengine kuna nini kati ya hawa, lakini ukiangalia hapa kwa mama yake Aziz Ki, Sanata Ki, amefollow baadhi ya watu kutoka Tanzania. Kwa mfano amemfollow Marioo, amemfollow Haji Manara, amefollow Young, amefollow Simba, Nasibu Platnumz, Garal Kani Baruk, Asek Memons, rais wa Yanga, Health Engineer na Kani Baruk. Amefollow watu hao tu ambao pengine mimi hao ndio nimewafollow kwa upande wa Tanzania. So Hamisa Mobetto hayupo kabisa katika hiyo listi ya watu ambao wamefollowiwa na mama yake Aziz Ki. So hapo unaweza ukaniambia hapo chini kwenye comment, inawezekana shida ikawa ni nini maybe.